Sielewi.
Tuhabarishe.
Sita bado. Penalty.
Sita bado.
Penalty bwana, mkono.
Penalty kwenu au kwao?
Mkono. Hii hapa Max anapiga Aziz Ki. Penalty. Na yeye anakwenda kupiga Stephane Aziz Ki.
Tuiangalie hapa live.
Hawa pige Max apige hat-trick.
Iwe safi.
Kwa kiufupi, yani tunasema hivi.
Kadi ya njano.
Kuna penalty bwana, ngoja.
Hapa ila Yanga mmebebwa.
Tuangalie penalty, tuangalie penalty.
Haiwezekani. Kwa nini faulo zetu sisi wazikate?
Kweli. Tuta clear.
Ali Shabani Kamwe.
Kwa nini wazikate?
Tuta clear. Hiyo.
Tuta clear.
Apige Max hat-trick.
Hiyo hat-trick. Ngoja tuone.
Baada ya Kibadeni anafuata Max.
Ngoja tuone semaje hapa.
Huyu Manula angebaki hospitali.
Amepona wadai.
Saizi Andre.
Yuko fiti.
Huyo Manula anaompa hela huyo. Tumbo la babake Manula
Anapiga Pacome Profesa Zouzoua.
Zidane.
Nicho huyo Yanga ameamua wapige wote. Umeona?
Piga Pacome.
Max ile map itimie.
Yeah, okay.
Haya. Aisha amekimbia Aisha amekimbia sindano ile goli.
Sasa Huko
Wameshangilia huku huku.
Kule tayari.
Goli.
Ulishawahi kuwa kwa mtu, twende ali.
Haya.
Ulishawahi kuwa kwa mtu.
Hapa kama mpenja. Profesa mpira. Profesa mpira Pacome. Bwana goli.
Tuendelee.
Pacome Zouzoua.
Si hatujaona.
Amerudi umbali mrefu kidogo.
Haijawahi kutokea.
Moja. Aisha ruka ruka. Aisha ruka ruka. Aishi. Oh! Tabule. Hamza! Dakika baada ya ngapi? Dakika 86. Kuna lingine.
Isivyo bahati, umezungukwa na
Sisi familia. Familia watu wa boli.
Watu wa mpira.
Watu wa boli, familia. Sisi tulikuja leo kazi kubwa hizi tatu. Namba moja, kwanza kukata ngebe. Katikati meno yalikuwa mengi sana. Tunakata ngebe. Mgeni rasmi sasa hizi kuna bandage pale. Ametulia pale, kuna bandage anachuliwa. Amechuliwa amekaa pembeni. Wano
Ni yenu ilikuwa kumaliza.
Ndio yuko bench. Anachuliwa sasa hizi msuli.
Yaani yule kipindi mnafunga 5 JKT na KMC walisema wale ni
Waliona kama utani. Kipindi JKT anakula Hamsa, waliona utani. Bado moja.
Historia imeandikwa. Kwa mara ya kwanza tangu umekuwa afisa habari umeshinda dhidi ya Simba.
Kaka, hawa walisemaje? Mvua ikinyesha, mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Ali tangu umekuwa afisa habari umeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba.
Mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Mnaongea maneno Ali
Akaja akaleta maneno. Oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu. Yule Karagabao waelewi. Kocha wetu sisi anakwenda kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia mule.
Mama yangu wewe.
Kuna mchezaji wetu tunamfuatilia kwenye hizo mechi, yule haelewi.
Ndio.
Bwana kocha alikuwa anakwenda anatufaa. Anatufaa. Tabule. Ah, njoo ndugu yangu. Ngapi ngapi umeacha huko ndani? 5 5 1. Pole.
Lakini wewe mtazamaji wa Azam kaingiza na kitu.
Pole. Pole pole ndugu yangu. Pole.
Ali Kamwe.
Safi sana. Fair play, fair play.
Jamaa umempa kitu.
Ndio.
Kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Kwa nini?
Na zilikuwa sita.
Umempa nini? Umempa nini?
Zilikuwa sita.
Umempa kitu kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Acheni.
Niangalie mechi ya nini? Mimi niko hapa na kula burudani.
Alizungumza hili kwa uchache. Tangu umekuwa afisa habari umeshinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba.
Umeshinda nyingi.
Unajisikiaje? Umeshinda nyingi.
Najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Mjomba. Hasira kamalizia kwa mkeo mjomba, taratibu. Acha hasira ndugu yangu. Nyie mmetufunga mbili tulitoka kimya hapa. Ndio football, ukifungwa unakubali. Au sio bwana? Mtani.
Lakini mjomba, kitu hatari kile.
Ndio mjomba. Hatari eh? Si msema nyie kwenye mvua mfungwi.
Misri. Nenda nacho na Misri.
Sasa leo tumepeleka ujumbe Afrika. Tungeidhalilisha sana hizi timu 10 bora Afrika ifungwe na timu ya mchongo hii. Kafu akitudharau mno. Sasa tumempiga huyu bado shosti yake Disemba 2. Wale sumbuana sumbuana kwenye mashindano ya mchongo wale. Huyo bado yeye.
Ali, furaha yako tuelezee, huko moto sana.
Ndugu yangu.
Tuelezee namna ambavyo
Sita. Kumbe dakika nyongeza. Eh bwana vipi? Safi.
Ali
Au vipi mbona maneno hayatoki? Huna meno mbona maneno hayatoki? Unasemaje?
Hongera sana shehe wangu.
Leo si hapa. Jezi ya Diarra hiyo wewe.
Kwani umevaa hii jezi?
Mimi niko na uhakika kaka. Sisi wiki hii yote hii tupo kimya. Tulikuwa tunawaambia tu ni Tabulele alafu raha. Kwa maana yake nini? Sisi tuna sababu zetu.
Ilikuwa na maana gani Tabulele?
Sababu zetu tulikuwa tunazitafuta. Wakaingia kwenye mfumo. Hamza